Karibu katika kipindi chetu cha afya ya uzazi katika chaneli yetu hii ya Yommy Afya. Leo nimekuletea mwendelezo wa elimu ya afya ya uzazi na leo nimeangazia ama kukuletea elimu ya utambuzi wa dalili za hatari kwa mama mjamzito. Ifahamike kwamba ujauzito ama mimba ni mchakato mrefu kidogo mpaka mama kwenda kujifungua mtoto, kwani hupitia vipindi tofauti tofauti na hupitia changamoto mbalimbali ambazo zinamfanya mama kuweza kuchoka na kuweza kujisikia vibaya. Lakini kwako wewe familia, jamii, uweze kufahamu kwamba zipo dalili ambazo ni za hatari sana kwa mama mjamzito ambazo zinaweza kutokea wakati wowote ule pale na muda wowote ambao hatujaweza kutegemea. Hivyo basi tuende moja kwa moja kwamba ujauzito umeweza kugawanyika katika vipengele vitatu ama katika vipindi vitatu ambavyo kitaalamu tunaita ni trimester. Sasa basi zipo trimester tatu, yani kuna first trimester, kuna second trimester na third trimester. Sasa nini maana trimester? Hivi ni vipindi ambavyo vinaugawa ujauzito katika umri. Kuanzia pale mwanamke anapobeba ujauzito, yani wiki 0 mpaka wiki 12 inaitwa ni kipindi cha kwanza ama ni first trimester, na kuanzia wiki 13 mpaka 27 ni kipindi cha pili ama ni second trimester, na kuanzia wiki 28 mpaka 40 ni kipindi cha tatu na cha mwisho ambacho tunaita ni third trimester. Vipindi hivi ndivyo vinakamilisha safari nzima ya ujauzito mpaka mama anapojifungua. Sasa basi, kutokana na kwamba changamoto nyingi zinajitokeza ama dalili na ishara mbalimbali zinajitokeza kipindi chote cha ujauzito na kwa kipindi tofauti tofauti, basi ni dhahiri kwamba mwanamke ama jamii ama baba na familia kiujumla kuweza kuwa makini ama kupata elimu ya utambuzi wa dalili ama ishara za hatari kipindi cha ujauzito. Dalili ya kwanza ambayo ni ya hatari kwa mama mjamzito ni kutokwa na damu ukeni. Mwanamke anapokuwa mjamzito haitakiwi atokwe na damu, kwani anapokuwa anatokwa na damu ukeni kipindi cha ujauzito, hiyo inakuwa ni ishara mbaya na inaleta tafsiri ya hatari sana kwa mtoto aliyeko tumboni. Kitu cha pili ambacho mwanamke inabidi afahamu ama jamii iweze kufahamu ni kwamba mwanamke haitakiwi atokwe na majimaji ama kutokwa na maji ukeni kipindi cha ujauzito. Kwani ifahamike kwamba mama anapobeba ujauzito, mtoto anapokuwa yupo kule tumboni anakuwa yuko ndani ya mfuko ambao unakuwa umezungukwa na maji, ambao kwake yeye mtoto ndo humfanya kuweza kukua, lakini pia huweza kumfanya aweze kuogelea vizuri mle tumboni, lakini pia kuweza kumkinga na baadhi ya magonjwa na vimelea mbalimbali ambazo vinaweza kudhoofisha afya yake ya ukuaji wa tumboni. Lakini ikitokea mwanamke ameanza kupata kuona ama kuhisi maji yakimtoka, basi ni dalili ya hatari ambayo inaashiria kwamba wadudu ama bakteria wanakuwa wameshaanza kushambulia ule mfuko ambao unakuwa na maji, hivyo basi kuruhusu maji kuanza kutoka kidogo kidogo, na mwisho wa siku yale maji hupungua na kumfanya mtoto kushindwa kuogelea vizuri, lakini pia kumfanya mtoto kuweza kudumaa na inaweza kapelekea hata ujauzito kutoka. Jambo lingine ambalo inabidi ulifahamu, jambo la tatu, ni mwanamke mjamzito kuhisi maumivu makali sana ya tumbo, kitu ambacho inaweza ikapelekea ikaambatana na maumivu ya kiuno, ikapelekea maumivu ya mgongo. Na dalili hii ni dalili na ni ishara ya hatari sana kwa mama mjamzito, kwani inaleta tafsiri hasi katika safari yake ya ujauzito. Jambo la nne ambalo inabidi ulifahamu ni mwanamke kuhisi maumivu makali ya kichwa, ambapo inaweza kuambatana na kupunguza uwezo wa kuona vizuri, ambapo anaweza kana anaona maruweruwe au wakati mwingine anahisi kizunguzungu, kitu ambacho ni ishara ama dalili ya hatari sana kwa mama mjamzito. Jambo la tano ambalo mwanamke inabidi ulifahamu kipindi chote cha ujauzito, endapo ukiona hali hiyo, basi jua ni dalili ya hatari sana. Kutapika kupita kiasi, kiasi kwamba mwanamke anatapika kupita kiasi, anashindwa kupata chakula, anashindwa kula, mwisho wa siku inampelekea mwanamke huyu kupoteza madini mengi ya msingi mwilini na kumpelekea mwanamke huyu kuweza kupoteza maji mwilini, ambayo mwisho wa siku inamfanya afya yake kuweza kudhoofika, lakini pia hata hali ya mtoto aliyeko tumboni inaanza kukua kwa kusuasua. Hivyo basi utakapokuwa umeona dalili hiyo ama umepata hali hiyo, basi unashauriwa kufika kituo cha afya ama hospitali ili kuweza kupatiwa tiba kwa haraka sana. Jambo lingine ambalo inabidi ulifahamu mama mjamzito.
ni kuangalia ama ni kuhakikisha unafuatilia namna mtoto wako aliyoko tumboni anavyokuwa anacheza, na hii ni kwa wale ambao tayari ni wajawazito ambao wamefikisha umri wa wiki 20, yani kuanzia miezi 5 ndipo unapoweza ukaanza kuangalia jinsi mtoto wako anavyocheza tumboni. Unakuwa unaangalia anachezaje na kwa wakati gani anacheza. Hivyo basi utakapokuwa umegundua kuna utofauti wowote kwamba pengine mtoto wako amepunguza hali ya kucheza tumboni au mtoto wako hajacheza siku nzima, basi dalili hiyo inakuwa ni dalili ya hatari sana kwako wewe mjamzito, hususan katika mtoto aliyoko tumboni, kwani kuna uwezekano mkubwa mtoto akawa anapata shida tumboni, na endapo ukipuuza jambo hilo, basi mtoto wako anaweza akafia tumboni. Kitu kingine ambacho mwanamke inabidi ufahamu kipindi chote cha ujauzito ni kuangalia na kujichunguza kwamba pengine unaweza ukawa umepata dalili hatari pasipo wewe kujijua, dalili ya kuvimba uso, unaweza ukavimba mikono au ukavimba miguu. Dalili hiyo ama ishara hiyo sio nzuri kidogo, hiyo nzuri hata kidogo kipindi chote cha ujauzito, kwani unapokuwa unahisi ama unaona dalili hiyo, kumbuka kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimepelekea hali hiyo, ikiwepo na viungo vikubwa mwilini kwamba vimeshaanza kupata hitilafu kwenye utendaji wa kazi, ambapo inawezekana figo zako zikawa zimepata shida ama moyo, kwa maana kwamba mzunguko wako wa damu ukawa haujakaa vizuri. Hivyo basi unapokuwa umeona changamoto hiyo, usinyamaze kimya, chukua tahadhari mapema na uamuzi wa haraka ili kuweza kufika hospitali kwa ajili ya kupewa matibabu na kuweza kuchunguzwa ili kuangalia shida ni nini haswa. Lakini kwa wewe mama mjamzito, kitu ambacho inabidi ufahamu ni lazima uangalie kwamba chochote kile ambacho nakihisi sio salama na sio kizuri kwa wakati huo, basi hakikisha unachukua uamuzi wa haraka kwenda hospitali. Usisubiri, kwani endapo kama utasubiri ama ukapuuza mambo hayo ama dalili hizo na ishara hizo za hatari, basi kuna madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea yakakupata wewe ama yakampata mtoto. Moja ya vitu hivyo ambavyo vinasababisha wewe ukapata changamoto ama madhara makubwa ni pamoja na ujauzito kuharibika, mimba kutoka, lakini pia wakati mwingine ukajifungua mtoto kabla ya wakati wake ambao tunamuita ni mtoto njiti, au ukapata kitaalamu inaitwa ni premature baby, mtoto akazaliwa kabla ya kufikisha wiki 37. Kitu kingine ambacho unaweza ukapata endapo usipoweza kufuatilia dalili hizo za hatari na ukawa umenyamaza kimya pasipo kupata huduma kwa haraka, basi unaweza ukapata madhara ya mtoto wako kufia tumboni, na mwisho wa siku ukahisi ujauzito unakuwa, mwisho wa siku umefika kujifungua, basi unajifungua mtoto ambaye tayari alishakufa siku nyingi, kitu ambacho endapo kama ungeweza kubaini mapema mabadiliko yoyote yale pale ambayo unayahisi, ungeweza kufika hospitali, basi ungeweza kupewa tiba stahiki na kuweza kunusuru na changamoto hiyo. Hivyo basi nipende kushukuru wewe mwanamke, wewe baba, kaka, kijana na watu wote ambao mmeweza kuchukua nafasi yenu ya kutazama video hii, kwani video hii ni kwa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe bado ni kijana, basi tambua kwamba wewe ni mzazi wa kesho, na kama wewe tayari ni mzazi, basi endelea kuwa mwalimu na endelea kuchukua elimu hii, kwani itakusaidia katika kipindi chote cha kuweza kupanga ujauzito. Ifahamike kwamba ujauzito ama mimba hazizoeleki. Kila mimba inakuwa na changamoto zake, lakini kila mimba inakuwa na maudhi yake. Hivyo basi nipende kukushukuru wewe mama na watu wote kwa kuwa mmeweza kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Na mimi ninaitwa Yohana Mwazembe, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Yommy Afya ili kuendelea kujifunza elimu ya afya mbalimbali na kuweza kutengeneza jamii yenye afya bora na taifa lenye nguvu. Asante sana.